Haleluya, rafiki yangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunazitazama ahadi za Mungu zilizomo katika Biblia zilizoandikwa kwa ajili yetu. Ahadi hizi ni bora na ni muhimu sana kuzisikia kila mara. Hapa tunakutana na ahadi nyingine tena katika Injili ya Yohana Mtakatifu. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 20, sura ya 20. Tutasoma mstari kuanzia wa 16, wa 26. Kuanzia mstari wa 26 anasema, basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani na Tomaso pamoja naye. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, itazame mikono yangu, lete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, hapa tunakutana ahadi nyingine tena, ni ya ajabu sana. Yesu alipofufuka alikutana na watu mbalimbali, lakini alianza kukutana na wanafunzi wake. Na siku alipokutana nao Tomaso hakuwepo. Hatujaambiwi alikuwa ameenda wapi, labda alikuwa ameenda kuona familia, hatujui. Lakini alipokuja kwa wenzake wakamwambia, tumemuona Bwana na amefufuka kweli kweli. Tomaso akasema, hapana, mimi nisipomuona mwenyewe sisadiki. Nisipomuona mwenyewe sikubaliani na nyinyi kabisa. Basi wakamwambia, hakika tumemuona. Akasema hapana. Sasa Yesu baada ya siku 8 akakutana nao tena. Walikuwa wamejifungia mahali, akaingia tu bila kufungua milango, akatokeza, akawasalimia, akawaambia amani iwe kwenu. Basi akanyooka moja kwa moja kwa Tomaso, akamwambia Tomaso, lete kidole chako. Lete hapa kidole chako utazame mikono yangu, na ulete mkono wako gusa mahali pa ubavu wangu ambapo palipata shida ya mkuki. Tomaso akajibu akamwambia Yesu, Bwana wangu na Mungu wangu. Kwa kifupi ni kwamba Tomaso alitekewa. Tomaso akashangaa kweli kweli kumuona Bwana ambaye aliuawa akimuona. Akasema, Bwana wangu, wewe ni Mungu wangu. Hapa kwenye mstari huu au kwenye usemi huu unamtambulisha Yesu kama Bwana wa mabwana, lakini ndiye Mungu. Iwapo wengine wanakataa kwamba Yesu si Mungu, na hapa Yesu mwenyewe hakukataa Tomaso alipomdhihirisha kwamba yeye ni Bwana na ni Mungu. Kama ndivyo Yesu angekataa, lakini hakukataa. Akamwambia Tomaso, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, umeamini, lakini wanaheri wale wasioona wakasadiki. Wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, lakini watakuwa na heri wale watakao sadiki bila kuniona. Hiyo ndiyo ahadi ya Yesu Kristo. Anasema kwa wale watakaoamini bila kuniona, hao watakuwa wamebarikiwa. Heri maana yake kubarikiwa, watakuwa wamebarikiwa sana. Lakini wewe Tomaso, yameisha. Umeniona, endelea kuamini, sitaki uwe asiyeamini. Lakini watakuwa na heri zaidi wale watakaoamini bila kuniona. Sisi na mimi na wewe hatujawahi kumuona Yesu waziwazi, lakini tumemwamini. Hivyo basi kama umemwamini na mimi nimemwamini, heri hii inatuhusu, au baraka hii inatuhusu mimi na wewe. Jambo muhimu hapa kwako na kwangu ni hili: kuendelea kumwamini bila kumuona. Usiogope. Kuna mtu mmoja alisema, usipomwamini Mungu sasa wakati humuoni, siku ukienda kumuona, je, ukikutana naye utakuwaje? Akasema bora niamini hata nisipokwenda kumkuta, kwani napata hasara gani? Kwa hiyo rafiki yangu, ni vizuri kwako kumwamini Yesu Kristo bila kumuona, kwa kuwa itafika siku moja utamuona.
Iko siku moja utamuona. Anasema wanaheri wale ambao wanaamini bila kumuona. Mimi nikusihi sana na kuomba, ambaye bado hujamwamini Yesu Kristo, tafadhali muamini sasa, wakati haonekani. Utakuja wakati atakapoonekana waziwazi. Utakimbilia wapi kama hutamwamini sasa? Lakini anasema wanaheri sana wale ambao wanaamini kabla hawajamuona. Mungu akubariki sana. Asante kwa kufuatana nami katika kipindi hiki. Endelea kusubscribe, comment na kulike kwenye akaunti yangu, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho. Nakutakia baraka za Bwana. Akubariki Mungu Baba, Mwana.